Kituo cha kutunza watoto wanaoishi na ulemavu katika eneo la Sigomere, kaunti ya Siaya. Kituo hiki kimefanyiwa ukarabati mkubwa na mashirika ya The Way We Care Kenya na lile la kutoa misaada la Kanisa Katoliki, huku vifaa vipya vikiwekwa kuwahudumia watoto wanaoishi na ulemavu.
We work very closely with the Franciscan Sisters of St. Joseph, and through the work we are doing of supporting children who are living with disabilities, we purchased equipments to be used.
Kulingana na mkurugenzi wa mipango ya shirika la The Way We Care Kenya, Timon Mainga, kituo cha Sigomere kinatoa matumaini kwa watoto hao ambao huhitaji kukandwa ili kulainisha viungo vyao.
When we'll be going to the facility itself, you can see what we have done to make sure that children from this region who are living with disabilities also have a chance to live like any other child.
Mainga aliongeza kuwa shirika lake linashirikiana na watawa wa Kikatoliki ambao watasambaza huduma zao hadi mashinani.
But we are also offering outreach services for the communities where these children come from by teaching their caregivers, positive parenting, involving them in economic activities to support the households.
Waziri wa Elimu, Masuala ya Vijana na Huduma za Kijamii wa kaunti ya Siaya, Daktari Edgar Otumba, alisema serikali ya kaunti inapania kuimarisha huduma za wakazi wa eneo hilo, wakiwemo wale wanaoishi na matatizo ya kiafya.
We concentrate more on uplifting the lives of our people. And a people involves those who are living differently.
Otumba alisema kama njia moja ya kujitolea, serikali ya kaunti imetenga asilimia 30 za nafasi za kazi kwa watu wanaoishi na ulemavu.
In all our employment, we have a percentage of about 30% where we pick people living with disabilities.
Meneja wa kituo hicho Mary Monica Owuor alisikitika kuwa gharama ya huduma kwa watoto wanaoishi na ulemavu ni ya juu mno.
If we could be maybe through the government, they can be put on a universal cover. I think that will be really something that will really help us and even help the whole community, even their parents, because paying NHIF is not easy.
Mshirikishi wa huduma za watoto katika kaunti ya Siaya, Jamin Konyango, alikipongeza kituo hicho akisema ni cha kwanza cha aina hiyo kutoa huduma kwa watoto wanaoishi na ulemavu.
It is going to be a model institution that is going to herald big changes in childcare system.
Nikiripotia Undugu TV, mimi ni Magdalene Munyambo.